Sura 4 na mstari wake wa 10 na 10 mpaka 19. Kitabu cha Wafilipi sura 4.
Wafilipi 4 mstari wake wa 10. Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikira zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Wafilipi 4 mstari wa 10. Nalifurahi sana katika Bwana kwa kuwa sasa mwisho mmeuhisha tena fikira zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi. Si kwamba nasema haya kwa kuwa nina mahitaji,
Sisemi haya kwa sababu niko na mahitaji.
maana nimejifunza kuwa radhi
Nimejifunza kuwa radhi
na hali yoyote niliyo nayo.
na hali yoyote ninayopitia katika maisha yangu.
Najua kuziliwa,
Najua kuziliwa,
tena najua kufanikiwa
tena najua kufanyikiwa katika hali yote na katika mambo yote.
katika hali yote na katika mambo yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa,
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa,
kuwa na vingi na kupungukiwa.
kuwa na kila kitu na kuwa sina chochote.
Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen.
Amen.
Tasoma kitabu cha Joshua sura ya 5 na mstari wake wa 12.
Kitabu cha Joshua sura yake ya 5 na mstari wa 12. Biblia inasema hivi: Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi.
Rudilia tena.
Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake,
Ndipo mana ikakoma siku ya pili yake,
baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi.
baada ya hao kuyala mazao ya nchi,
Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena.
na wana wa Israeli hawakuwa tena na mana. Amen.
Amen.
Kichwa chetu cha neno nasema neema ya jangwa ikakoma. Amen. Neema ya jangwa ikafika kikomo. Tumesoma katika kitabu cha Wafilipi. Kitabu hichi ni Paulo anaandika kitabu hichi. Na Paulo akiandika kitabu hichi alikuwa yuko gerezani. Kwa hiyo alikuwa kwenye hali ambayo sio nzuri, hali ambayo ni hali ya kifungo, hali ambayo hawezi kujifanyia kitu ambacho yeye mwenyewe anapenda. Na katika kifungo hichi, si kwa sababu Paulo alikuwa ameiba, si kwa sababu Paulo alikuwa amechukua mwanamke wa mtu, si kwa sababu Paulo alikuwa alienda kupigana, lakini ni kwa sababu ya Injili. Paulo akashikwa akawekwa gerezani. Akiwa gerezani Paulo, tunamwona Paulo anawaandikia Wafilipi. Anawaambia katika huduma yangu yote au makanisa ambayo mimi Paulo nimehubiri au nimesimamisha, kanisa lililonikumbuka ni nyinyi Wafilipi. Kwa hiyo Paulo anaandika sura hii ya 4 hapa 12, tunaona anatoa shukurani kwa sababu kuna watu walimkumbuka. Bwana asifiwe. Paulo alifanya kazi nyingi Mungu. Lakini tunaona katika kitabu cha Wafilipi anawaongelesha kama marafiki zake na anawaambia siri za maisha yake. Si kila mtu unaweza kumwambia siri yako, kwa sababu kuna watu ambao unapomwambia maneno yako au shida yako, anakwambia maliza haraka niende nikawaambie watu, kwa sababu ndani yao hawakuwagi na subira. Ulishaona watu kama hao? Anakwambia umeniambia, lakini pole sana, kwa sababu sina uwezo wa kufunga siri, lazima nitapeleka kwa watu wasikie kile umeniambia. Lakini Paulo akajua hawa Wafilipi ni rafiki zangu, kwa hiyo anaanza kuambia, nashukuru kwa sababu mmenikumbuka, tena mmenikumbuka nikiwa katika ziki, nikiwa katika kifungo, mahali ambapo si mahali pazuri, lakini mmeweza kunikumbuka na mmeweza kuniletea zawadi au mmetuma zawadi, hata kama mjafika, lakini mmefanya jambo lililo jema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo anaendelea anasema hivi, si naongea maneno haya kuwashukuru, si kama nahitaji kitu, si kama naomba kitu. Ndiyo ninajua ninazungukwa na mahitaji, lakini mimi mwenyewe sihitaji hitaji. Bwana asifiwe. Ninajua nimezunguka na mambo mengi, lakini nashukuru kwa sababu nyinyi mmesimama katika upande wa kutoa. Ninaonea wivu kwa sababu baraka zenu zitainuka kwa sababu mmesimama sehemu ya utoaji. Kwa hiyo Paulo anasema ninajua kukosa, ninajua kupata, na katika hii hali yote simwachi Mungu kwa sababu ninapitia vipindi tofauti katika maisha. Kwa hiyo anawatia moyo, anawaambia ya kuwa nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Leo kuna watu ambao anapopitia taabu na shida utamuona mpaka na sura inazeeka na miaka ya uzee haijafika. Lakini Paulo anawafundisha ili watu waweze kuelewa nyakati zote za maisha. Anasema ninajua kuziliwa na ninajua kupata. Kwa hiyo Paulo anatufundisha ya kuwa kila kipindi cha maisha sitamkufuru Mungu, nitasimama na Mungu. Wakati ninapokula na kushiba, jina la Bwana libarikiwe. Na wakati nitakapokosewa, ninatafuta chakula sina, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anasema katika mambo yote, sio nusu, namshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumekuwa nyakati ambazo watu wengi wanatembea kwa vipindi, kwa sababu leo walinikwaza kanisani, sitakuja kanisani. Kwa sababu leo sijakula chakula, tulilala na njaa, ndio maana sijaingia kanisani. Lakini Paulo anasema najua kukosa, najua kulala chini, najua kudharauliwa, najua kukataliwa, najua kupendwa, najua kushiba, najua kuwa na ufahari, lakini katika yote Bwana anatukuka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo anawaandikia marafiki zake, anawaambia asante sana kwa yale ambayo mnafanya kwa sababu yangu. Kwa makanisa yote nyinyi mmekuwa wapendwa. Hakuna jambo zuri kama hilo, kukumbuka yule Kuna Wakristo ambao kazi yao kuambia Bwana kubariki. Nani alikwambia unanibariki mimi? Amen. Mimi ndio nimepewa jukumu na Bwana kukubariki wewe. Lakini wakati unajua mahitaji ya mchungaji wako, umejifungulia mlango wa baraka katika maisha yako. Bwana asifiwe. Na siongee haya ili unipatie. Ndivyo Paulo anasema. Naongea haya si kwa sababu ninahitaji mnipe. Hapana. Tunajifunza neema ya jangwa ikakoma. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Paulo akiwa kwenye kifungo chake, kwenye hali ya mateso, kwenye hali ambayo ni ya dhiki, lakini anasema hata niko kwenye hii dhiki na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Tumesoma katika kitabu cha Joshua, tunaona Biblia inasema ya kuwa walipokula chakula nini ikafanyika? Mana ikakoma. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Biblia inasema ya kuwa wana wa Israeli waliingia Misri. Walipoingia Misri wakawa watumwa, wakapitia mateso na dhiki, wakateseka. Biblia inasema walipomlilia Mungu, Mungu akakumbuka ahadi ambayo aliweka kwa Ibrahim, akasema ya kuwa wataingia, watakuwa katika utumwa, lakini baada ya miaka 430 watatoka. Kwa hiyo Mungu akamtuma Musa, akamwambia Musa, nenda kawatoe wana wa Israeli. Mungu alipowatoa akampatia uwezo Musa, akawatoa wana wa Israeli. Sasa walipoingia katika jangwa, Biblia inasema ya kuwa wakaanza kuanza kukumbuka yale ambao walikuwa wanapata kule Misri. Wakiwa jangwani wakaanza kumwambia Musa, sikiliza, kule tulipotoka kulikuwa na makaburi ambayo tungekufa wangetuzika, lakini ni kwa nini umekubali tuje tufie hapa? Wakati wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu, Biblia inasema ya kuwa walipotazama jeshi la Farao, wakaangalia, wakaanza kuhuzunika. Maisha ya mwanadamu. Lakini Mungu akaweza kupasua njia mahali ambapo hapakukuwa na njia. Baada ya hapo wakaingia katika jangwa, na katika lile jangwa Biblia inasema Mungu akanyeshesha mana. Kila usubuhi walikuwa wanakaa kwenye hema zao hawa wana wa Israeli. Wakiamka usubuhi wanaenda nje, wanakutana Mungu ameleta mana. Kwa hiyo hawakuwa na shida ya chakula. Ingawaje walifika mahali wakakinai, wakaona hii mana ni kana kwamba imewachosha, lakini Mungu kila itwapo leo aliwalisha jangwani. Na katika lile jangwa ilikuwa ni mahali pa kupita tu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaahidia, anawaambia mtaenda Kanaani, na mji ule mnakwenda utakuwa ni mji wa maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli walipotoka katika mji wa Misri, kwa akili yao walizani ya kuwa hakutakuwa mahitaji. Kwa akili yao walizani ya kuwa kama tumetoka Misri hakuna tabu nyingine tutakutana nayo. Lakini mchana wa leo nataka kukuambia, shida na matatizo ni mlango wa baraka ya maisha yako. Mungu hawezi kukuacha bila hitaji, kwa sababu usipokuwa na hitaji Majaribu yameniandama. Lakini anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Katika hali ya kupata na katika hali ya kukosa, Mungu anabaki kuwa Mungu. Kwa hiyo watu wanapoona wako ndani ya Mungu wanadhania mahitaji hakuna. Mahitaji yatakwisha wakati tutakapoingia katika ule mji. Ndiyo Biblia inasema atachukua kitambaa na kufuta machozi, lakini bado unaishi mahitaji yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Leo kuna watu ambao wanasema sitaoa mpaka nipate mwanamke ambaye ana pesa, kwa sababu nikimuoa yule mwanamke mahitaji yangu yamekwisha. Mwanamke naye anasema lazima nitafute mwanaume ambaye atamaliza mahitaji yangu. Sasa wakati watu wanapoingia katika ndoa, anapoingia anakutana kuna mlima wa mahitaji, ndio divorce zinatokea. Hakuna mahali utakwenda pasipokuwa na mahitaji.
Yeah. Come on. Mm-hmm.
Wengi wanadhani ya kuwa nikikutana na huyu hitaji zangu zitaisha. Ndio maana uhusiano mwingi leo umeisha, kwa sababu nikiwa na rafiki ya huyu atanipa hiki, lakini anapokupa hiki Mungu anaotesha ingine hitaji ambayo mwanadamu hatamaliza mahitaji yako.
Yeah.
Kuna watu ambao wanasema leo nikiingia Ulaya maisha yangu yatabadilika. Ulaya kuna watu wanalala barabarani. Kuna watu waliingia Ulaya leo wanasema waonagi usingizi, wanafanya kazi asubuhi, wanafanya kazi mchana, wanafanya kazi usiku, hata hana wakati wa kukaa tena. Hitaji nyingine, usingizi hana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo watu wako mbioni kumaliza mahitaji, lakini mahitaji bado yako, kwa sababu mahitaji ni mlango, mahitaji ni jambo la kumtafuta Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo walipoingia jangwani, Mungu akawapatia mana. Tunaona Israeli wanapovuka bahari wanaimba nyimbo ya kumshukuru Mungu. Wanapoendelea muda wa siku tatu, wanaanza kukosa maji, wanaanza tena mahitaji, mbona maji hakuna? Mungu alipowapatia mana, wanakaa mahali wanasema ya kuwa hizi mana zinatuchosha, hatukulaki hata nyama. Hivyo ndivyo dunia ilivyo. Unamaliza hiki, kingine kinaota. Unamaliza hiki, kingine kinaota. Lakini Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Siwezi kumwacha Mungu kwa sababu mahitaji yameinuka. Naweza kushiba, lakini ghafla ndani ya kushiba anasema nimenunua chakula, nimeweka ndani ya nyumba, niko na mwezi mzima sitakula, sitahangaika, lakini ghafla friji inaharibika. Zile mboga zote zenye ziko mfriji zinaanza kutoka harufu. Hitaji. Ulizania umenunua samaki za 1000 au za 5,000, lakini hitaji ya friji ya 20,000, ya 40,000 imesimama mbele yako. Mahitaji. Ulikuwa umecheka dakika mbili, lakini dakika nyingine hitaji linainuka. Lakini anasema nayaweza mambo yote, hata kama friji itaharibika, hata chakula kitakosekana ndani ya nyumba, hata mambo yataharibika, najua kupata na ninajua kukosa. Katika mambo yote jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakiwa kwenye lile jangwa wanasema tunakwenda kwenye mji ambao umejawa maziwa na asali.
Kuishi. Lakini neno la Mungu linasema walipovuka Yordani, wanavuka Yordani, wanaangalia mbele yao, kuta ya Yeriko imesimama mbele yao. Mungu anamwambia Joshua, watairi hawa watu, kwa sababu wale ambao walitoka Misri, vile vizazi vilikufia, mababa walikufa pale jangwani, lakini wale walioamka, waliozaliwa hawajatairiwa. Mungu anamwambia watairi, tena watairi na jiwe. Unajua kutairiwa na jiwe wewe? Wanavuta ngozi alafu wanapiga jiwe. Kwa hiyo Mungu anaambia wanaume wote wa Israeli wanakabili vita vya kupambana, na wanawaambia ya kuwa wakatwe, wakakatwa. Huku sasa, unajua mtu anapokatwa na mwendo unabadilika, hali inakuwa tofauti, hitaji inakuwa tuna vidonda, tumevuka Yordani na sasa tunaenda kwenye mji wa maziwa na asali. Walipofika pale Yordani, wakakula tu chakula cha pande hiyo. Biblia inasema siku ya kwanza wakafanya meza ya Bwana. Walipomaliza kufanya meza ya Bwana, wakakula chakula ambacho kimelimwa, chakula kama mahindi, maharage, michele, wakakula. Akasema tumetoka jangwa na tumevuka, tumefika mahali ambapo sasa maziwa na asali tunaenda kuyapata. Siku ya pili mana iliyokuwa inamwagika ikakakatika. Miaka 40 hawalimi, hawafanyi chochote, lakini wanakula. Mungu aliwaletea mana, na ile mana ulikuwa unaikula siku moja, hauwezi kuiweka. Itafanya nini? Ukiiweka inaharibika. Kwa hiyo walikuwa wanakula kwa kila siku, leo, kesho wanangoja mana nyingine. Kwa neno lingine, Yesu anaomba ombi, anasema unapoomba sema unipatie chakula chetu cha kila siku. Kwa hiyo kwa neno lingine, Mungu anafundisha usisumbukie juu ya kesho. Kesho itajisumbukia yenyewe. Kwa hiyo kila itwapo leo, Mungu analeta mana kwa siku hiyo. Anawaambia ya kuwa nimewapa mana, lakini kesho nitawapa mana. Magonjwa na matatizo ni kwa sababu tunasumbukia kesho, lakini Bwana anasema angalia leo, kesho ni yangu, nitakusumbukia.
Amen.
Wengi wanaogopa maisha, wengi wanaangalia mambo wanasema naona hapa sijui nitafika. Lakini kila siku miaka 40 walikula wakanywa. Sasa wanavuka Yordani, wanaenda katika mji ambao una maziwa na asali, mana ikakauka. Mungu analeta lingine jambo jipya. Kwa hiyo wana wa Israeli wanaamka asubuhi, miguu yao inaenda pande hii na pande hii kwa sababu wana uchungu, wametairiwa, mana imekoma. Wakiamka asubuhi wanatafuta mana hawaipati, lakini Mungu alianza kuwafundisha, nimefunga mana lakini nimefungua kazi ya mikono yenu ili mlime na mpande, muweke maji, baadaye mtavuna mkule. Jambo lingine jipya, walizoea kuwa wanamwagiwa, lakini Mungu anawaambia kuwa imefika nafasi mbarikiwe kwa kazi ya mikono yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo neema fulani inaweza kukoma, mambo yanaweza kumalizika hapa, lakini Mungu ana milango mingi. Mana inaweza kukoma, lakini Mungu Akaleta mashamba ambayo tutalima tupate. Kwa hiyo Mungu anaonesha hawa katika kila jambo mimi Mungu niko. Maana inaweza kukoma. Mtu ulikuwa unamtegemea anaweza kuacha kukupatia, lakini Mungu atafungua mlango mwingine. Kuna watu ambao wanaangalilia watu fulani, lakini wale watu wanachokaga, wanafikaga mwisho, neema yao inakoma, lakini neema yake ikikoma, Mungu anafungua neema nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna haja ya kumwacha Mungu kwa sababu kuna mtu alikuwa ananilipia rent ameacha. Bwana Yesu asifiwe. Anapoacha yeye, Mungu analeta neema nyingine ya mimi mwenyewe kupata hizo pesa kulipa rent. Amen. Kuna watu ambao uhusiano ukikufa leo analia sana, Mungu anaweza kusimamisha hiyo na akaleta lingine jambo jipya, na lile jambo jipya linazalikaga lizuri sana. Amen. Mana ilipokoma, Mungu alifungua milango mingine. Yawezekana mana imekoma katika maisha yako. Ulikuwa unazoea tu asubuhi unapata kiurahisi, lakini hata kama Mungu amefunga usiku, jioni ya leo, mchana wa leo nataka kukwambia ya kuwa mana inapofungwa Mungu analetaga mlango mwingine. Ndio maana Paulo anasema siogopi vile vinavyonizingira, najua kupata, najua kukosa, najua kila hali. Mkristo mzuri, jua kupata, najua kukosa, hautaogopa. Jua kutukanwa, jua kudharauliwa, najua kupendwa, najua kubembelezwa. Inakuwaga ni mzuri sana unapotembea katika maisha haya. Kuna mambo ambayo hayatakusumbua roho. Amen. Ndio maana unaweza kutana kuna mtu ambaye unasema huyu anakuwa na roho ngumu. Kuwa na roho ngumu ni jambo la muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Paulo anaweza haya mambo yote? Mungu aliruhusu apitie haya mambo ili awe na moyo mkubwa. Wakati wa matatizo na majaribu asimwache Mungu. Wakati mgumu asimwache Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli walimtegemea Musa, wakamtegemea, wakajua kuwa Musa atatufikisha, lakini Mungu akawaonesha Musa hatawafikisha. Akawafikisha kwenye boda tu. Mungu akamwambia hautaingia katika ule mji. Musa akafariki. Kwa hiyo Israeli inaogopa, tutafanyaje? Tulikuwa tunazoea Musa. Tulikuwa tunazoea na Musa. Musa alikuwa anaonana na Mungu waziwazi. Musa alitutoa huko, lakini ametufikisha hapa, anatuachilia. Kuna mtu ambaye anaweza kuwa amekutoa kule, amekufikisha hapa, anasema ya kuwa nguvu yangu ndio imekufikisha hapa, kwa hiyo nakuachilia. Utaona aibu. Kuna Mungu ataenda kuinua tena Joshua wangu ambaye atakuvusha mahali ambapo Bwana anataka ufike. Kwa hiyo mchana wa leo usiogope, hata kama Musa wako amekufa, lakini Mungu atainua tena Joshua. Joshua atasimama, atakufikisha katika nchi ya ahadi. Hata kama mana itakoma, lakini Mungu ataleta tena neema nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha usiogope. Usiogope vitu ambavyo vinakuzunguka. Ongea kama vile Paulo, katika yote na yaweza mambo yote, katika Mungu ninayemwamini na yaweza. Magonjwa yaje hayataniua, njaa ije haitaniua, ukame uje hautaniua, kwa sababu Mungu yuko upande wangu, na Mungu akiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope, kwa sababu ulitembea na mtu anafika njiani anaanza kukuonesha madharau. Unatembea na mtu ulizani utamwegamia wakati wa matatizo, lakini anafanya mkono wake hivi, unatoka unaanguka. Unapokaa unasema nitaenda kweli kwa hii njia peke yangu? Mbona ameniacha njiani? Ahadi zote zenye tulikuwa naye, mbona ameniachia njiani? Kwani Anasema Mungu anaweza sababisha Musa afariki ili aweze kuinua Joshua. Na huyu Joshua hata kuachia njiani, hata kuingiza mji wa ahadi katika jina la Yesu. Simama katika miguu yako. Yawezekana Musa wako amekufa,